Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, mambo yanazidi kuwa mengi na hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kumfanyia surprise mke wake bibie Zuchu kule jijini Mwanza na kumwambia kwamba hakika wewe ni mwanamke wa kipekee sana na umekuwa na uthubutu wa kufanya kitu kikubwa mbele ya hadhira kama hii. Japokuwa kuna wengi ambao waliweza kutokukatisha tamaa na kukwambia kwamba hautaweza kufanikiwa kwenye hii show, lakini umekuwa ukipambana na kuthubutu kuweza kufanya kile ambacho kinachostahili na hatimaye umeweza kufanya kile kikubwa ambacho watu wengi hawakuweza kutegemea kuweza kutoka kwako. Bwana, na hii tumeweza kuiona kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz baada ya kuweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na uvumilivu ambao aliokuwa nao bibie Zuchu, na wengi hawakuweza kutegemea kama Zuchu angeweza kufanya performance kubwa kiasi kile katika ukumbi wa kule Mwanza. Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kumpatia zawadi nono mke wake kipenzi ambaye ni mrembo Zuchu na kumwambia kwamba hakika wewe ndiye mwanamke mwenye thamani kubwa katika maisha yangu, kwani umekuwa mwanamke ambaye unayejali hisia zangu na unaijali kazi na kunipatia sapoti za hapa na pale. Kiukweli najivunia kuwa na wewe na pia wewe ndiye mwanamke bora katika maisha yangu. Na tuliweza kuona bwana mkubwa huyu ambaye ni Diamond Platnumz aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yao kiujumla, na akisema kwamba hakika Mungu amenipa kufanana naye, kwani siku zote nimekuwa nikihangaika kwenye swala zima la kuweza kuwatafuta wanawake ambao tunaoendana, na leo hii Mwenyezi Mungu amenipa mwanamke ambaye huwa kufanana naye. Asante Mungu, asante Mungu wangu, hakika wewe ndo Mungu ambaye niliyokuweza nayeweza kukuamini kwa kila kitu. Sasa kutokana na hii situation, mashabiki wengi wameweza kuvutiwa nayo baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kufika jijini Mwanza kwa kwenda kumsapoti mke wake ambaye ni bibie Zuchu. Na hapo ndipo mashabiki walipoweza kutoa komenti zao. Kuna huyu mmoja aliweza kusema kwamba mashallah, I wish penzi lenu hilo liwe kama langu, kwani mwenzenu nakosa furaha kabisa kwenye ndoa yangu. Na huyu mwingine akafunguka akasema kwamba Mungu awalinde katika ndoa yenu, kwani wewe na mwenzako mnapendana sana. Na huyu mwingine pia aliweza kufunguka na kusema kwamba Mungu aendelee kuwapigania hivyo hivyo kadri siku zinavyozidi kwenda, hakika wewe ndiye Mungu wa maujiza. Na huyu mwingine pia akafunguka akasema kwamba sikutegemea kama Diamond Platnumz angempenda Zuchu kiasi hichi, yaani huu upendo hakuna wa kufananishwa naye. Mwingine akasema jamani, Nandy huko vipi, tumuoneeni huruma, tumuombeeni, maana penzi linazidi kumomonyoka tu huko. Na huyu mwingine kisha akasema Zuchu, Mungu akulinde sana katika safari yako ya kimuziki. Watu wengi wamekuwa wakikupiga vita, lakini Mungu wa mbinguni yupo pamoja na wewe. Amen. E bwana, comment ni nyingi sana, lakini hizo ndio baadhi kuhusiana na hili sakata zima ambalo linaloendelea nyumbani kwa Diamond Platnumz, na hii ni baada ya bibi Zuchu kuweza kufanyia surprise kubwa na mume wake Diamond Platnumz. E bwana, nikusihi kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.